Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mpenzi cha umma, mpenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baada, ndugu yangu katika imani au ndugu yangu katika Adam kubwa, nataka tukumbushane kifupi walau kwa sekunde chache au kwa nukta chache kabisa. Kubwa ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizotuneemesha, neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Na ndugu yangu, hakuna neema kubwa zaidi kuliko zote, hasa neema ya afya. Ndugu yangu, wewe uliamka ukiwa na afya njema au uliamka ukiwa hauna afya ikiwa haiko njema. Wewe uliamka ambayo umeamka afya haiko njema, kubwa ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na pili ni kumtaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuponya katika maradhi hayo aliyotuamsha nayo na tulionayo. Na hakika hakuna mponyaji wa kwanza kabisa zaidi yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaweza tukahangaika kwa mwenye mahospitali, kuongea na madaktari, kufanya nini, lakini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mponyaji, na yeye ndio mponyaji nambari moja. Kwa hiyo kubwa ni juhudi na kutafuta dawa na kuhangaika katika madaktari, lakini daktari wa kwanza ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pili katika sisi ambao tuko na afya njema kabisa, kubwa ni kumshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo aliyotujalia, neema ya afya njema kabisa, kwani hakuna lolote ambalo linaweza kufanyika bila kuwa na afya njema kabisa. Na kubwa ni hivyo kwa kusema hakuna kubwa zaidi ambayo kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo ndugu yangu, kifupi kabisa na saa yangu ya leo siku ya Jumanne tarehe 27 ni nasaha ya kushukuru na kumshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hatua na kila nukta. Wewe ambaye una maradhi usihofu, Allah anajua nini kusudio yake, utapona, utakuwa katika afya njema. Na sisi tulio na afya njema tujue kabisa ni kwa ajili yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yapo makusudio makubwa, na kusudio la kubwa kabisa ni kwa sababu katuneemesha neema ya afya. Kubwa ni juhudi na kutekeleza aliyotuamrisha na kufanya juhudi kwa ajili ya familia zetu na dunia yetu kwa ujumla na kesho ahera. Nakupenda. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu.